Mambo vipi? Hatimaye Simba amemtambulisha rasmi Neo Maema baada ya tetesi za muda mrefu. Hatimaye Simba kwenye peji zao wamemtambulisha rasmi Neo Maema ni mali ya Simba Sports Club. Nilishaelezea sifa za Neo Maema ni kubwa. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi tatu kwa ukamilifu. Anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 11 kwa ufasaha wa hali ya juu. Na mkibisha, nendeni mkamuulize Al Ahly alifanywa nini dhidi ya Neo Maema. Wanamkumbuka vibaskeli vyake, wanakumbuka uhatari wake. Kwa maana hiyo, experience player, miaka 29, kashacheza timu kubwa Mamelodi Sundowns, kashashiriki michuano yote. Kwa maana hiyo hakuna kitu kipya ambayo Neo Maema utamshangazwa. Kwa maana hiyo Simba wategemee mazuri kupitia yeye. Kwanza wanapata mtu wa experience. Kucheza Mamelodi Sundowns ni experience kubwa. Tunafahamu Mamelodi Sundowns sasa hivi ni timu kubwa Afrika. Kwa maana hiyo Simba wamepata jembe. Ni vile tu kocha aweze kukaa nao wachezaji wake, waweze kukitengeneza kikosi chao na kufanya vizuri. Lakini huyu Neo Maema ni fundi. Kule South Africa wanamuita Messi wa South. Utumiaji kutumia mguu wake wa kushoto kuwapiga watu chenga nini, wakawa wanamtunga mtaani kwao na kumwita Messi wa South Africa. Hatimaye ametua Simba. Kwa maana hiyo Simba tegemeeni ladha ya Lionel Messi kuiona kwa Neo Maema. Isubirini muione ladha ya Neo Maema. Ladha ya Lionel Messi. Beni Mkapa, wapi huko? Yaani huyu amekuja kuchafua. Yaani huyu sasa amekuja kuwafanya mabeki wasiwe na amani. Yaani mabeki wataanza kuishi ma stress. Naona kama akina Neo, akina Bambaka, ngao ya jamii sio itakuwaje. Lakini Neo Maema ni bonge la player, bonge la player, bonge la player. Yuko vizuri 100%, kakamilika 100%. Anajua ana uwezo na Simba watafaidika sana kwa Neo Maema. Wapinzani wao wa Simba watapata shida sana kwa Neo Maema. Neo Maema ni mkali kuliko hata Mpanzu.